Dozen Selection.
E bana, chukua time yako ipa nafasi Get to Know ya Dozen Selection kwa sababu time yake hapa kuweza kuenjoy vizuri kabisa. Mimi ni JP, niko tayari kufahamisha kile ambacho utaenjoy kinoma noma yani, au sio bana? E bana, kwa hizi kelele ambazo zilikuwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwamba hizi bifu za Harmonize na Rayvanny, lakini pia kuhusishwa pia Paula wa Kajala pia na mama yake mwenyewe Kajala, lakini zimefanya mpaka muziki ukafanya kama kusimama hivi, ikawa ni mwendo wa kutupiana vijembe kupitia muziki na michezo mingine kama zile pale, uso bana. Sasa kwa matukio haya ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni, lakini kuna watu ambao wamechukizwa, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wanafurahi kabisa, uso bana. Mmoja wa watu ambao walikuwa wamechukizwa na wameposti kabisa, tumeona kabisa P-Funk Majani pia aliposti na watu wengine kibao maarufu ambao hawajapenda kutupiana vijembe kupitia ngoma na kufanya muziki wa Bongo Flava usionekane kupewa heshima yake kama kawaida, uso bana. Nay wa Mitego bana ameweza kuandika kupitia Insta story yake pale Instagram ni kwamba kuhusiana na hizi story za kelele ambazo zilikuwa nyingi, bifu kibao nini, na kusema kwamba wakubwa zangu turudi kazini, turudishe mziki serious kwa wananchi. Tukiendelea kuwasikiliza hawa watoto Bongo Flava itaenda ilikoenda Bongo Movie. So Nay wa Mitego ameweza kupinga hizi stories za watu kutupiana vijembe kupitia muziki wa Bongo Flava, uso bana. Kwa hiyo anakwambia tukiwachia hawa watoto bana, watafanya Bongo Flava iweze kurudi kwenye Bongo Movie kule ilikoelekea. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Watoto mimi siwafahamu, lakini nimekujuza vizuri kabisa wale watu ambao walikuwa wanachukizwa na zile makelele ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni. Mojawapo ni Nay wa Mitego, na nimekufahamisha kupitia Get to Know ya Dozen Selection.